Assignment together. Up. Hey, what's going on?
Wagwan, hivi umeshawahi kukutana na watu wa kazi ambao hao jamaa kazi yao ni kuiba kwenye harusi tu? Yaani namaanisha kwamba zile zawadi ambazo hutolewa kwenye sherehe ya ndoa, hao jamaa ndio hizo wanazozipigia hesabu kwenda kuziiba.
Kwa sababu sina kazi, maisha yangu yaendelei, lazima nitaiba, siachi. Ukinichukua, ukinipiga, ukiniua, wewe utajua mwenyewe. Kikubwa mimi naishi maisha yangu. Sheria ifuate mkondo wake.
Ukafungwa.
Mimi kaniambia tu tukafanye kazi. Mimi mwenyewe mtu wa kazi. Sina hela niache kazi.
Chate, mkewe pamoja na mtoto wao mchanga wanaishi maisha magumu kinoma. Yaani life limewapiga kweli kweli, hawana hata pa kupumulia. Kiasi kwamba Chate ambaye ndio huyu mchizi akiambiwa kuhusu maziwa ya mtoto, jamaa anamjibu mkewe, huyo mtoto avumilie tu kwanza, au mpe hata maji ya kunywa, huyo ni mtoto wa Kiafrika bana, hawezi kufa na njaa. Lola anakata simu ya mumewe, inaingia simu ya dada yake nyumbani, anaitwa Tade. Anampigia kumkumbusha mchango wa ndoa pamoja na sare za kuvaa siku ya ndoa. Jumla ni naira 500,000. Lola anazidi kupagawa tu, anamwambia dada yake, wewe unaolewa na seneta, inakuwaje mnaanza kuchangisha michango kwa watu maskini kama sisi? Kwa nini ili swala lenu msimalize tu huko huko? Mimi na mume wangu hatuna hata mia ya kula hapa, ndio tuweze kutoa hela ya mchango wa ndoa? Haiwezekani kabisa. Usiku Chate anarudi kutoka kazini, jamaa amechoka kinoma, amefikia kukaa tu kwenye kochi hapa. Lola akamfuata mumewe ili ajue nini kimemkuta. Mume anamwambia mkewe, nimefukuzwa kazi na hii nyumba ya kampuni inabidi tuhame mke wangu. Kipengele juu ya kipengele hapo. Mke baada ya kuambiwa tu kuwa tunatakiwa kuhama hapa, morali ikapanda. Analalamika tu maana baada ya hapa hawajui wataenda wapi. Sasa mume akamwambia mkewe, nimeongea na rafiki yangu Benadi, hivyo tutaenda kukaa kwenye nyumba yake ya ziada. Siku iliyofuata Chate na familia yake wakapata hifadhi kwenye nyumba ya rafiki mtu. Huyu jamaa hapa ndiyo huyo anayeitwa Benadi. Akawakaribisha akiwaambia, kaeni hapa mpaka mtakapoona mmejipata kiuchumi na mpo tayari kuondoka. Mke akashukuru sana na magoti akapiga. Benadi akaondoka zake akiwaacha pale wanafurahia kinoma. Maisha yakaanza tena upya. Chate anapita mtaani kutafuta kazi. Jamaa ubaya, kila anapoenda anakosa kazi, na ikitokea amepata basi lazima ataharibu tu. Yaani hachukui raundi, anafukuzwa kazi. Sasa huku nyumbani Lola akamchukua mwanaye akaenda naye hadi dukani kwa mama yake ili akapate chochote kitu. Amefika dukani, mama yake naye anaanza kumchamba. Yaani mwanangu, hebu angalia unavyohangaika, umechakaa vibaya. Familia yenu mnanuka umaskini kabisa. Mwanangu, nilikuambia usiolewe na mwanaume wa kabila la Igbo. Hebu angalia, lakini wala ukusikia. Cheki sasa unavyohangaika. Lola anajaribu kumwambia mama yake, mama, si umwangalie hata mjukuu wako basi, hata kama mimi unitaki, mjukuu wako inakuwaje? Bi mkubwa hataki kabisa kuelewa, akamfukuza binti yake pamoja na mjukuu wake. Mama amewafukuza, ndio tayari anaanza kulia huku, oh, mwanangu jamani, mwanangu jamani. Kiufupi ni kwamba Lola ametengwa na familia yake baada ya kwenda kuolewa na mwanaume kutoka katika kabila jingine ambalo ni Igbo, na kwa bahati mbaya mumewe sio tajiri. Sasa familia ndio haimpendi kabisa. Siku iliyofuata Lola akiwa nyumbani, mumewe ameenda kujitafuta. Binti anashangaa, mbona kama hapo sebuleni kuna mtu au mume wangu amerudi? Mrembo akatoka chumbani, anafika sebuleni, anamkuta Benadi amepoa kwenye kochi, ametanua miguu yote yani. Jamaa anaonekana kabisa anamwangalia Lola kwa jicho la matamanio. Sasa wakati mrembo anajitetea, kwa nini usiondoke tu ukaja muda ambao mume wangu amerudi nyumbani? Benadi akainuka akaanza kushusha mistari kwa mke wa rafiki yake. Lo, mambo ya hifadhi hayo. Lola, muda wote huu nilikuwa nikikuonesha kwa vitendo namna gani najisikia kuhusu wewe. Ona ulivyo mzuri, alafu unateseka na maskini. Kwa nini usiwe na mimi? Achana na huyo maskini bana. Benadi alivyoona mke wa rafiki yake haelewi somo, jamaa akaanza kumdandia kwa juu. Mchizi anaona bora mbake tu. Du! Sasa wakati Benadi anafosi mzigo hapa kwa Lola, bahati nzuri mume akarudi. Chate kaingia ndani.
Chate akashusha ngumi za kutosha kwa Benadi mpaka meno yakang'oka. Benadi akaona, unampiga mwenye nyumba eh? Haya, tokeni nyumbani kwangu, sitaki kuwaona. Sasa maisha yakarudi tena kuwa magumu. Lola na mumewe Chate hawana pa kukaa, hawana kazi ya kufanya. Siku iliyofuata wakakusanya vilago vyao na kuondoka. Sasa hapa option iliyobakia ni kurudi kwa mama mkwe tu. Wamefika hapa nyumbani kwa mama mkwe, wanakuta magari ya kifahari yamepaki. Kumbe huko ndani kuna harusi ya kifahari inaendelea. Dada mtu anaolewa. Sasa kuna mpambe hapa, baada ya kuwaona Lola na mumewe wamekuja na vilago vyao, akaenda kumuita mama mwenye nyumba. Mama, habari za jioni. Sogea huko, sogea mbali na mimi kabisa. Unaenda wapi? Umetoa mchango? Hamjatoa mchango hata 100. Halafu sasa mnataka kuja kwenye harusi ya mwanangu mpendwa? Siwataki kabisa. Mama mkwe anawakataa, hataki kabisa kuwaona. Hii yote ni kwa sababu hawakutoa mchango wa harusi. Basi mama mkwe akawaambia, hapa na waruhusu tu kwa sababu mpo na mjukuu wangu na sitaki niwaone kwenye harusi. Piteni moja kwa moja mlango wa nyuma, muende mkajifungie huko chumbani, msitoke kabisa kuja kwenye sherehe. Sasa wakiwa chumbani wamekaa, mtu na mkewe wanapiga stori. Lola akamwambia mumewe kuwa, babe, nimeshajua kuna namna tunaweza kutengeneza pesa nyingi sana siku ya leo, tena muda mfupi tu. Chate akamwambia mkewe, ehe, hebu nipe hilo dili mama. Babe, mume wa Tade ni seneta, kwa hiyo leo pesa itamwagika nyingi sana huko ukumbini. Sasa hizi ni pesa za serikali, kwa hiyo hata tukiiba kamfuko kamoja tu wala sio dhambi, na sisi tukaenda kuanzisha maisha yetu mpenzi. Mume akaona mbona kama hili ni dili zuri, ila akamsanua mkewe ya kwamba kama pesa zitakuwa nyingi basi mama yako macho yake yote yatakuwa hapo, tutawezaje kuzipata hizi pesa? Mke akafikiria kisha akamwambia mumewe, najua wanakoenda kuzificha na najua funguo zitakuwa wapi, kwa hiyo wala usijali, wewe jiandae tu. Basi mke na mumewe wakaingizana kwenye biashara ya wizi, na hapo target ni kumuibia mama mkwe kwenye sherehe ya ndoa ya dada yao. Lo, hii hatari. Usiku wa ndoa ukafika, sherehe huku ndani ni kufuru sana, pesa zikamwagwa kila kona. Alafu kicheki mishangazi imekula Tanganyika jeki za kutosha. Ona mzigo huo, noma sana. Hiyo ni chakula ya mtoto, ila ilivyoinuliwa hapo juu ni kama kiti cha enzi vile. Huyu binti akirukaruka vibaya tu hapo ataikuta mgongoni. Baada ya muda, mweka hazina kashakusanya mabegi yake ya pesa, anakuja kuyaweka huku juu. Dada anahema kweli kweli, mabegi mazito, pesa zimejaa. Akafika hapa akafungua mlango na kuingia ndani. Muda wote huo Lola na mumewe wanausoma tu mchongo. Baada ya mweka hazina kutoka mule ndani, Chate na mkewe Lola wakasonga mbele kuendelea na plani yao. Wakafika mlangoni na funguo zao za ziada, wakaufungua mlango na kuzama ndani. Mke akaliona chimbo la pesa, wakainua mabegi na kuyaweka hapo kitandani. Chate akalifungua begi la kwanza, anakutana na mchanganyiko wa pesa, dola, naira, sijui nini na nini, shilingi, kila aina ya pesa. Pesa zimejaa kwelikweli. Mchizi akataka kuondoka na mabegi yote mawili, ila mkewe akamkataza, akamwambia, bwana we, hapa hatuibi, ila tu tunagawana utajiri. Basi wakabeba begi moja na kutokomea nalo chimbo. Baada ya kusepa tu, mweka hazina anakuja akiwa amebeba fuko lingine la pesa, anakuja kuzichimbia huku Chobingo. Ehe, mnaona kitu hiyo? Jeki imekubali wanangu, au mnasemaje? Sasa binti anafika alipoweka mabegi mara ya kwanza, anaangalia akabaki kwa chama tu. Ha, begi moja halipo. Mrembo akaanza kupiga ukunga, tumeibiwa, begi halipo. Akaenda mpaka ukumbini kumsanua bi mkubwa kuwa wameibiwa. Sasa mama mkwe akapiga zake hesabu za haraka haraka, nani anaweza kutuibia sisi na nani anajua kuhusu tunapotunza pesa? Akajua tu hapa sio mwingine, ni hawa hawa wageni tuliowapokea sasa hivi. Basi akatoka pale huku morali imepanda na mweka hazina wake moja kwa moja mpaka chumbani kwa Chate pamoja na mkewe Lola. Ehe, Lola, wewe na bwana wako mmeamua kutuibia eh? Mmeniibia? Yaani nimewapa hifadhi, alafu mnachonilipa ni wizi. Hivi wewe ni mtoto namna gani? Umeolewa na huyu mwanaume wa Igbo lakini bado umekuwa na mwizi. Hey, yani hapa sijui nimezaa nini? Yaani hata sielewi.
Ugomvi ulikuwa mkubwa sana. Mama mkwe analalamika, umeniibia. Lola na mumewe wamekaza, hatujaiba sisi wala hatujaiba, mnatusingizia tu. Tumekaa humu chumbani muda wote, sasa hivi vitu vyetu vimepotea, mnakuja kutuambia sisi ndo tumeiba. Basi mama mkwe akaona isiwe tabu, akatoka zake nje akiwa anamweka hazina. Huku ndani akaacha furaha tu kwa wanandoa, wanafurahia, hawajagundulika kama wao ndio walichukua lile begi la pesa. Siku iliyofuata hawakupoteza muda. Chate na mke wake wakakusanya vilago vyao na kigari chao cha kuhamia safari. Wakaondoka wakijifanya wamekasirika kuwa wamesingiziwa wameiba. Kumbe hawana lolote, majizi wakubwa hao. Chate na mkewe Lola maisha yamekaa kwenye mstari sasa. Baada ya kuiba zile pesa, kwanza wakanunua gorofa moja kali kinoma, waepukane na maisha ya kupangapanga kwenye vichumba. Basi Chate anamzungusha hapa mkewe kwa madaa huku na kule, akimwonyesha jinsi nyumba ilivyokubwa tena yenye kupendeza. Mke anafurahia kinoma. Baada ya kuishi kwenye jumba la kifahari kwa muda wa siku mbili mbele, kuna mgeni anakuja kugonga hapa. Lola akatoka kufungua mlango. Huyu mama alikuja kumkaribisha Lola kwenye huu mtaa, na pia alikuwa anamwambia kwamba binti yangu anafunga ndoa hivi karibuni, kwa hiyo ningependa kukukaribisha uje tujumuike pamoja, maana umeshahamia kwenye huu mtaa, basi na wewe ni familia. Sasa Lola amerudi ndani akamwambia mumewe kuwa kuna mgeni amekuja hapa na ametukaribisha kwenye ndoa ya mwanawe. Sasa kumbe mume kichwani anawaza kitu tofauti kabisa. Ah, baby, nimesikia habari za ndoa huko, itabidi twende tukafanye mambo yetu, au unaonaje mke wangu? Mume amenogewa na ule mchezo wa kuiba pesa kwenye ndoa za watu. Mke akaona oho, baby, sisi sio wahalifu. Zile za kwanza tulichukua nyumbani ili zitusaidia kujikwamua kama hivi, na hapa mtaji tumeshapata. Kwa nini tusifanye biashara tu mme wangu? Mume akamjibu mkewe, nilijaribu kufanya kazi na nikafanya biashara hapo awali, lakini sikufanikiwa hata kimoja. Ila siku ile nimeiba mara moja tu, tayari nimefanikiwa kwa ukubwa. Sasa kwa nini tusiendelee na huu mchezo wetu mke wangu? Jamaa akainuka na kumwacha mkewe akiwa kwenye dimbwi la mawazo. Anajitafakari, huyu mume amekuwaje sasa? Usiku wa ndoa ukafika, tunamuona Lola akiwa kwenye ndoa, ana furaha kinoma, anaupiga mziki. Kuna mama mmoja hapa namuona anaitupa moja moja, sijui anashindana na kangamoko huyu. Anyway, mimi sijui. Sasa Lola kila anavyocheza mziki, macho yake yote yapo kwenye fuko linalokusanyiwa hela. Baada ya muda akatuma ujumbe kwa mumewe, naona hiyo ilikuwa ni signal, akimsanua kuwa mambo yamepamba moto huku. Chate akaenda moja kwa moja mpaka kwenye main switch. Jamaa akazima umeme. Puu. Watu jamani, inakuwaje tena umeme unazimika zimika kama tupo bongo vile? Ndani ya sekunde chache tu Chate akawasha tena main switch. Watu huo, umerejea umerejea, kama bongo tu yani. Sasa mweka hazina wa sherehe baada ya umeme kuwaka anaangalia pale alipoweka mfuko wa hela, anakuta peupe, hamna kitu yani. Lola alishapita kitambo sana. Chate na mkewe wameacha kilio kwenye ndoa, wenyewe wamerudi nyumbani wanasaidiana kuhesabu pesa walizoiba. Sasa huo ndio ukawa mchezo wao. Kila sherehe wakienda wanatega midamida, pesa imeshakusanywa, mweka hazina akipepesa macho kidogo tu huku na kule, Chate na mkewe wanapita na fuko la hela. Waliwaliza sana hapo mtaani kwao kwenye masherehe, mume na mkewe ni majizi ya kufa mtu. Sasa kama unavyojua, pesa nayo huwa inakuja na tabia zake. Chate akaanza kununua magari ya gharama, Mercedes na zawadi za brandi kubwa kwa ajili ya mkewe. Nguo wanazovaa ni gharama tupu. Pia maisha yao yamekuwa mazuri ghafla tu. Sasa siku moja Chate akiwa zake baa anapiga mvinyo, ukapita mshangazi mmoja hivi ambao alikuwa anajuana nao kitambo sana. Sasa mshangazi ulipomuona Chate anapiga ulabu wa bei mbaya, akajua tu kwa huyu fala maisha ameshayapatia. Basi akajipitisha pale kumsalimia, mara ajifanye kudondosha funguo, anainama kuokota, kumbe anambinulia tako, ili mradi tu mchizi aingie mtegoni. Sasa kama unavyojua wanaume, pesa inasoma mfukoni, hamna wasiwasi kabisa. Chate akaingia cha kike, akaelewa mshangazi, akauvuta hotelini, mchizi akajipigia. Wakiwa kitandani, simu ya mrembo inaita, anainuka na kwenda kupokea. Hii filamu kila mdada amebeba shehena kifuani. Sijui walichaguana kabla ya kufanya movie, sielewi. Haya we, haya hayatuhusu sasa. Basi mrembo alipomaliza kuongea na simu akamwambia Chate, huyo alikuwa rafiki yangu anaitwa Lala, ni mtoto wa bosi Bling Bling.
Anafunga ndoa kesho. Chate kusikia ndoa tu akashtuka kwanza, halafu akakumbuka kuwa huyu bosi Bling Bling ndio yule fala alimfukuzaga kazi kipindi cha mwanzo. Basi Chate alivyotoka hotelini akaenda moja kwa moja hadi kwa mkewe. Jamaa akamweleza mkewe kila kitu kwamba yule bosi ambaye alinifukuza kazi mtoto wake anaolewa. Sasa inabidi tujiandae na kesho tunaenda kukusanya pesa zao zote za kwenye hiyo sherehe. Mke na yeye tayari kashanogewa, akaona haina noma, mume wangu huyo mbwa si alikufukuzaga kazi, sasa hii kesi ni personal. Siku iliyofuata kabla ya ndoa, Chate na mkewe wakakaa pamoja kupanga michongo yao ya wizi. Mchizi akatoa bastola. Lola akashangaa sana, inakuwaje mumewe anatoa chuma wakati hawajawahi kabisa kufanya wizi wa kuiba na bunduki. Chate akamwambia mkewe, tulia, yule mtu tunayeenda kumwibia saa hii sio wa mchezo mchezo. Kwa hiyo tunatakiwa kujiami kwa kila namna. Basi wakazozana hapo, ila mwisho wa siku wakakubaliana kwenda kazini kuiba. Muda wa harusi umefika, watu wamewaka kinoma kama kawaida mazee. Tanganyika jeki zimeinuliwa juu kama kiti cha enzi vile. Chate na mkewe wapo hapa wanasikilizia mchongo wao tiki. Muda wa kutoa zawadi za noti ukafika. Bosi Bling Bling anamwaga pesa kwa binti yake, furaha imemjaa wala hahesabu, anazitupa tu. Pesa zikakusanywa na kuwekwa kwenye mabegi kama kawaida. Sasa muda wa kukamilisha mission si ukafika, watu wametulia hapa. Lola akaisukuma glasi ya waini ili kuwapoteza maboya, ikamwagikia kwenye gauni la mama mmoja hapa. Zogo likaanza. Wakati zogo linaendelea, Chate akachomoa kibiriti chake akawasha laita, alafu akaitupia chini ya meza hapo. Oya, dakika moja tu kikaanza kunuka, ikasikika milio ya risasi mule ndani. Kumbe hizo zilikuwa ni baruti tu ambazo walizitega chini ya meza. Kilichofuata watu hawakai, kila mmoja anashika njia yake. Kuna mwana hapa amepiga simu polisi, anawaambia kwamba nyumbani kwa bosi Bling Bling kumevamiwa na majambazi wakubwa sana, tena wamekuja na chuma za moto. Baada ya watu wote kutawanyika, kuna huyu Rastamani katika harakati zake za kujiokoa akadondokea kwenye begi la hela. Basi akalibeba, anataka kuondoka nalo. Ghafla anakutana na Chate na mkewe. Wakamtolea mguu wa kuku. Mchizi alilalamika kinoma, yani utadhani zile pesa ni zake wakati yeye mwenyewe amezipata kwa bahati mbaya tu. Chate na mkewe wametoka huko nje na zile pesa wametia kwenye gari yao. Polisi wakaanza kuwaletea shobo. Sasa wakaanza kukimbizana, mtu na mkewe wanawakimbia polisi. Wakafanikiwa kufika mpaka sehemu ambayo walipanga kubadilishia gari. Basi Chate akatoka na fuko la hela na kwenda kuliweka kwenye hili ndinga jekundu ambalo ndio wamepanga kuondoka nalo. Sasa akiwa anakuja kumfungulia mlango mkewe, maana mule ndani alikuwa na mtoto wao. Anashangaa mke anachomoka na bastola. Sogea mbali na gari, sogea mbali kabisa. Chate akageuka nyuma kwanza kuangalia kuna mtu mwingine anaambiwa au ni mimi. He, naongea na wewe, toka kwenye gari kabisa. Lola, polisi wanakuja eti. Mambo gani unafanya? Tuondoke, tutaenda kujadili mbeleni. Mke hataki kabisa kuelewa, anataka wamalizane hapa hapa. Akamuuliza mumewe, kwa nini unanisaliti? Kumbe bana, ile siku wakati Chate anakula bata na mshangazi wa kitambo, dada wa Lola aliwaona. Kwa hiyo akawarekodi na kumpelekea umbea Lola kwamba mumeo unayemuona ni mtakatifu sana, tumemkamata kitambaa cheupe huko anakula nyama choma na wadada wa mjini. Lola akajaribu kufanya uchunguzi wake, akaona hadi meseji zinazoingia kwenye simu ya mumewe, akajihakikishia kuwa mumewe ni msaliti. Basi binti akiwa kwenye makasiriko, Chate akaona hapa nikizembea tu nitapigwa chuma ya kichwa. Akamuwahi mkewe ili kumnyang'anya ile bastola. Wakati wanagombania ile bastola, kwa bahati mbaya ikafyatuka na kuelekea upande ambao mtoto wao alikuwepo. Wagwani, huu mzigo ni part 1 na umeishia hapa. Tusubiri inayofuata ikitoka tu na kuletea one way. Chuma hiki hapo. Kama ndiyo mara yako ya kwanza kabisa kujiunga nasi Nova Recap, basi usiache hapo chini kusubscribe, lakini pia kugonga like na kuweka comment yako. Jina langu ni Daniel na hii ni Nova Recap. Till next time, asanteni.